Madhabahu za uharibifu, madhabahu za uharibifu zilizo angani na ibada zake. Madhabahu za uharibifu zilizo angani na ibada zake, yaani ibada zake zinafanyaje kazi? Kitabu kile cha Yeremia mlango wa 44 mstari wa 15. Yeremia mlango wa 44 mstari wa 15 mpaka 19. Bila kuelewa, inawezekana tu unaabudu kwenye hizo au unaona watu wengine wanaabudu kwenye hizo madhabahu za uharibifu, lakini huna uwezo wa kuwasaidia kwa sababu unaona huu mmoja kuna miungu. Nisome. Ndipo watu wote waliojua ya kuwa
Wake zao walifukizia uvumba miungu mingine,
wake zao waliofukizia uvumba miungu mingine
na wanawake wote waliosimama karibu,
na wanawake waliosimama karibu,
mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri,
mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokuwa katika nchi ya Misri, katika Pathrosi,
katika Pathrosi. Wakamjibu Yeremia wakisema,
wakamjibu Yeremia wakisema,
neno lilo ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatukutaka kusikiliza,
neno hilo ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutalisikiliza,
lakini bila shaka tutalitimiza kila neno
lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka kwenye maamuzi yetu, vinywa vyetu,
lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni
kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni
na kummiminia sadaka za vinywaji,
na kumiminia sadaka za vinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme zetu na wakuu zetu katika mji wa Yuda, katika njia kuu za Yerusalemu.
kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele
Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuwa na mabaya.
na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa.
na kummiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba
Lakini tulipomfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za vinywaji
malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mkate
na tukamfanyia mkate ili kumwabudu
ili kumwabudu na kummiminia mamiminiko
na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo.
waume zetu wasipokuwapo?
Haleluya! Tumesema madhabahu za uharibifu zilizoko angani na ibada zake. Hapa tunaona pale Yerusalemu Mungu anaabudiwa, lakini baadhi hawamwabudu Mungu. Wanamwabudu Mungu anaitwa Tamuthi. Tamuthi ni mungu mke. Ni sawa na watu wa kusema Artemi wa Efeso kule Asia, au ni sawa na kusema kule Ulaya Diana, au ni sawa na kusema maeneo mengine miungu wake. Mungu mke anaabudiwa, na hata siku ya leo Mungu mke anaabudiwa kwa sura ya kuitwa Malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni ni Mungu mke. Unaposikia watu wanaomba, tunaomba mama fulani tuombee, mama fulani tuombee, dada fulani tuombee, mtakatifu fulani mama tuombee, mtakatifu dada fulani tuombee. Hawa wanawakilisha malkia wa mbinguni. Unaweza kunielewa kidogo? Kwa nini wanawakilisha malkia wa mbinguni? Maana ni kwamba yeye ni mke wa mfalme, queen, king. Kwa hiyo yeye anasimama nafasi ya mke wa. Unasikia watu wanaoomba kwa mke, mke wa fulani, mtakatifu fulani, mama wa Mungu, baba yake mume wake ni Mungu. Hamjasikia? Ndio wanavyoomba. Fulani mke wa Mungu, tumuombee, tuombee kwa huyo Mungu, Mungu atusaidie. Yaani wanafanya kama kingdom ya mbinguni, Ukifika kule Uingereza au nchi za Ulaya au nchi za watawaliwa kifalme, kuna malikia mke, mfalme mke na mfalme mme. Mfalme mke anaitwa queen, malikia wa, alafu mfalme mume anaitwa king, mkuu. Kwa hiyo unaposikia watu wanamwabudisha au wanaomba kwa malikia wa mbinguni, manake ni mwanamke anayesimama ambaye wanamtegemea aombe kwa Mungu au yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza msielewe sasa hivi, mtaelewa tu, tuendelee. Mungu anapozungumzia au Roho Mungu anapozungumzia madhabahu za angani na ibada zake, manake ni kwamba kuna viashiria watu ambao wako huko katika mbingu, na hao walio katika hizo mbingu wanataka wawakilishe, maana wao wako chini, wao wako mbinguni, lakini kumbe wanaabudu jeshi la malaika, jeshi la mbinguni. Tuliabudu jeshi la mbinguni kupitia dini na madhehebu, na hata wengine leo wanaabudu jeshi la mbinguni kupitia dini na madhehebu. Maana unaambiwa ukikosa ufunuo, silabasi ya dini na madhehebu na kukamata. Maanake hao watu wanaabudu malaika wa mbingu, jeshi la mbinguni, malikia wa mbinguni, kwa sababu wao wanategemea kwamba yeye ndiye anayewabariki. Hasa unaona hao wanawake walipokuwa kule Misri, wanamwambia Yeremia, hatutaacha wala utatii maneno unayosema Bwana wa majeshi anasema, hatutaki kusikia. Sisi tutasikia habari ya kumfukizia malikia wa mbinguni sadaka na kutoa vinywaji vyetu na kutoa sadaka zetu, tumpe huyo malikia wa mbinguni na kumfukizia ubani na kumsujudia, maana huyu tusipofanya hivyo tunapata shida. Kwa hiyo mambo ya kuabudu madhabahu za angani haijaanza jana wala juzi, ilianza tangu Babeli, ilianza tangu Misri, Musa hajawatoa Israeli. Ilianza tangu Misri, Musa bado hajawatoa Israeli. Kule Misri walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanaabudu madhabahu kwa njia za angani, kwa njia ya kuwategemea malikia wa mbinguni. Lakini pia haikuwa hivyo tu, pia walikuwa wakiabudu madhabahu za angani wakitumia nembo au wakitumia ashera za mwezi na jua. Hazijaanza leo. Lakini pia haikubaki tu kuanzia mwezi na jua, ukiona hiyo nembo, lakini pia walikuwa wanaabudu kupitia jua, na wanapokuwa wakiabudu wanatoa sadaka. Kwa hiyo ufrimaso ulianza kitambo sana. Udevorshipa ulianza wakati Adamu alipoanguka. Kwa hiyo wakaendeleza kuabudu shetani. Kuabudu shetani ni kukataa Mungu asikuongoze, alafu upate uangaziwe, yaani kuwe na ufunuo wa kishetani unaokuangazia. Sasa utaona leo hata madevorshipa watakavyokuwa wakitokea hapo, mafrimason hao, Illuminati, utaona wanatokea tokea, lakini wanategemea madhabahu za angani na ibada zake. Haleluya! Hawa wanasema Yeremia, wewe ni nabii wa Mungu, lakini hautakusikia wewe. Ni sawa leo kuambia watu usiabudu Mungu kwa jina lingine. Anakuambia hata hawa ni mabalozi wetu, hata tunamuomba ili atusaidie kwa Mungu. Lakini Biblia inasemaje? Ombeni kwa jina la nani? La Yesu. Lakini watu leo wanaabudu kwa jina la watu wengine. Kwa nini wanaabudu? Kwa sababu wako malikia wa mbinguni. Malikia wa mbinguni si Mungu wa mbinguni, bali ni Mungu mke. Kwa hiyo unaposikia watu wanaabudu kwa jina la Mungu mke au kuhitaji msaada kwa jina la malikia wa mbinguni, maana yake wanahitaji msaada kwa malikia wa mbinguni. Kuna malikia wa mbinguni. Ukisoma, sina haja ya kueleza sana, Lakini kama utasoma historia, kuna watu waliokufa au wengine wakufa, wanadhaniwa eti walipalizwa mbinguni. Ukipata hadithi za dini mbalimbali, kuna waliopalizwa mbinguni. Kwa hiyo kuna misa au ibada za kumkumbuka malkia aliyepalizwa mbinguni. Walipopalizwa mbinguni, watu wanamtegemea wamwombe malkia ili amwambie Mungu aweze kuleta mambo mabadiliko. Tena wana siku zao, tarehe fulani mwaka, tarehe fulani mwaka kwa mwaka wana ibada yao ya kumkumbuka malkia wao aliyepalizwa mbinguni. Huyo ndiye anayeombwa badala ya Tamuzi, anaombwa badala ya Artemi wa Efeso, anaombwa badala ya Diana. Leo yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nakufungua, maana hapa nakufungua usijue fumbo la shetani. Maana hapa sipambani na watu. Anasema asomaye na afahamu. Hapa tunaongea kinabii. Haleluya. Kwa hiyo hawa wanaposema hatutaacha kufukiza ubani, ibada za ubani na kutoa sadaka za vinywaji vyetu na sadaka za vyakula vyetu na sadaka za mifugo vyetu kwa huyo malkia wa mbinguni, maana yake ni kwamba yupo. Na wamekataa neno la Mungu, wakamwambia Yeremia, sisi hatutaki, maana tukiacha huyu malkia wa mbinguni atatupiga. Maana malkia wa mbinguni ana nini? Ana jeshi la mbinguni. Unaposikia jeshi la mbinguni, malkia wa mbinguni ana jeshi la mbinguni, ambao wiki tuliyopita alisema hilo jeshi la mbinguni ndio yale majini ambao lugha inasema mapepo. Nao pia hao mapepo au majini ndio jeshi la malkia wa mbinguni. Huyo malkia wa mbinguni ni Mungu mke. Haleluya. Ni Mungu nani? Mke. Hebu tusome kitabu cha Yeremia mlango wa 7. Yeremia mlango wa 7.
Basi wewe usiwaombee watu hawa,
Yeremia anaambiwa na Mungu, maana amemwambia hatutasikiliza maneno yako, sisi tutasikiliza maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu Misri tulikuwa tunaabudu malkia wa mbinguni. Sasa Yeremia anaambiwa na Mungu, basi usiwaombee hao watu,
wala usipazie sauti yako, wala kuwaombea dua,
Mungu, wala kuombea dua yoyote,
wala usinisihi kwa ajili yao,
wala usiniombe kwa ajili yao, kwa kuwa mimi sikusikilizi.
kwa maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyonitenda katika mji ya Yuda
Uone wanavyonitenda katika miji ya Yuda
na katika njia kuu za Yerusalemu?
na katika njia kuu ya Yerusalemu. Bwana asifiwe. Manake hao watu wameweka madhabahu na tayari wamekwisha kujenga madhabahu za miungu yao. Akina Tamuzi anaitwa Mungu Tamuzi, Malkia Tamuzi. Wanawake ndio wanayemwabudu, wanafukiza ubani, wanatoa sadaka. Yeremia anaambiwa na Mungu, kwa vile wamekataa sasa, usiwaombee wala usiwalilie, maana sitasikia sala zako. Kuna watu wengine wasipoweza kukombolewa kwenye madhabahu za miungu au madhabahu za angani ambazo wanaendelea kuabudu na kuomba na kusujudia na kutoa sadaka kwa jeshi la malkia, kwa jeshi la mbinguni au kwa malkia wa mbinguni, hata ukiombea ni bure. Ni heri ungewahubiri, kwa sababu Mungu hasikii. Kwa kuwa imekuwa machukizo. Anasema huoni hata Yerusalemu, Yuda yote nzima wamejenga madhabahu, na walipojenga madhabahu tayari wanaendelea kuabudu huyo malkia wa mbinguni, huyo Mungu mke anazidi kuabudiwa. Na hao watu ukiwaambia, wamesema hatutasikia neno lolote kwa Bwana, hatutaki kusikia neno, hatutaki maonyo ya nabii, tutafuata yale ambayo huyu ndiye Mungu wetu, huyu Mungu mke anayotuambia. Kwa hiyo kuna saa ingine hakutakiwa kuombea, kunatakiwa kuwafundisha na kuwahubiri, kwa sababu usipowahubiri au ukitegemea kuombea, Mungu asikii sala zako. Wamekuwa kama Sauli. Mungu anamlilia Samueli, Samueli anamlilia Mungu kwa Sauli. Mungu anamwambia utaingilia mpaka lini? Hasa huyo Sauli utamlilia mpaka lini? Mimi ndio nishamkataa. Kwa nini Mungu anamkataa Sauli? Sauli alikwenda kuwapunga pepo. Sauli alikwenda kuwachia uandoni, kupigiwa ramli, kupigiwa bao, ili aangalie, je, Wafilisti atawashinda?
Lakini alipokuwa akisema hivyo, Mungu anamwambia Samueli nabii, najuta kumtawadha Sauli kwa sababu amerudi nyuma, kwa kuwa kusikia neno langu. Kwa nini hakusikia neno langu? Amekwenda kwa waganga waendori, wachawi waendori, akaenda kufanyiwa ramli, akapigiwa bao, akahesabiwa mawe. Huyu nimemkataa. Kwa sababu gani? Ameulizwa kwingine, si kwangu, na huyo ishamkataa. Hapa Yeremia anaambiwa usiwalilie, maanake hao ni nawaua. Unajua kuna wakati Mungu anaamua kuua, na Mungu akaamua kuua, watu wanafikiri ni mchezo. Aisee, Mungu asije akaamua kuua. Akiua anafuta, alafu hata ukimweleza hawezi kuongea lolote. Hasira ya Mungu inawaka, asema hasira ya Mungu inawaka kama moto, asema mpaka pua zake zinatoa moshi. Watu wamemwelewa tu Mungu kawaida kawaida, lakini Mungu si mzee wala atakuwa mzee. Alivyoua kule Sodoma na Gomora si mchezo. Mji ule uliteketezwa, ukafinyangwa, ukawa hakuna kitu. Leo ndio wanaita ile bahari mfu, Dead Sea. Lakini pia haitoshi, ile nchi ina haishi chochote, kwa sababu anasema mpaka yale mawe ya salfa ukiwasha yanawaka tu. Na kamebaki tu kama mwanamke kamoja kalikuwa kanaitwa kama mwanamke Kalutu, nao kamebaki hivyo hivyo kamekauka. Mungu akaamua kuhukumu na hukumu. Watu wamebaki tu na rekodi, Mungu alifanya hivi. Lakini hebu uliza habari ya huko, uliza habari ya kina nani? Akina Nuhu, jenga safina. Wakati wa Nuhu walikuwa watu hivyo hivyo. Majitu waliokuwa wameshiba, majitu wamekula na vitambi, majitu wamekula, yanaendelea na ufuska, yanaendelea na mambo mabaya, yanaendelea na uporaji, lakini Mungu aliwaua wote. Mungu hajazeeka. Na ndio maana Mungu anasema, Yeremia anasema, Mungu akamwambia usiwaombee, na ukiwaombea bure unapoteza muda. Kwa hiyo unapoteza muda. Wameabudu miungu mingine. Hakuna kitu Mungu anachokichukia kama mtu kuabudu miungu mingine. Mungu anachukia miungu sana, na watu wanazidi kuabudu miungu kwa sababu nimekuambia, angalia alama. Unapoona mtu katika madhabahu yake kuna alama ya mwezi na nyota, anaabudu jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni nini? Majini ya mapepo. Lakini anasema naabudu nini? Mungu mmoja. Sio Mungu mmoja, ni jeshi la mbinguni. Kwa nini inaitwa jeshi la mbinguni? Mungu hajaruhusu malaika waabudiwe. Mungu hajaruhusu mapepo waabudiwe. Sasa jeshi la mbinguni ni majini. Lakini pia kuna wengine wakatengeneza watu waliokufa wakaita jeshi la mbinguni. Tutakwenda kuliona leo. Kuna majeshi ya mbinguni aina mbili. Watu waliojiita wa Kristo nao wakatengeneza jeshi la mbinguni, na watu wanaojiita wa dini fulani nao wakatengeneza jeshi la mbinguni. Lakini wanaitengenezaje? Kwa sababu wameacha kumwabudu Mungu aliye hai, wakapata ufunuo wa kipepo. Tuangalie kitabu chetu cha Ezekieli. Ezekieli mlango wa 8 mstari wa 14 mpaka 18. Ezekieli.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia.
Kwanza hapo fike mpaka 20. Yeremia 7:14 mpaka 20. Umefika? Moto
Na wanawake ukanda unga
na wanawake ukanda unga,
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni
ili kumfanyia mikate malkia wa mbinguni
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji.
na kummiminia miungu mingine sadaka za vinywaji.
Je, watu hao wanikasirisha mimi?
Ye, watu hao wananikasirisha mimi, asema Bwana.
Asema Bwana. Hawajikasirishi nafsi zao
Hawajikasirikii nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao,
na kuzitia haya nyuso zao wenyewe, na kuzitia haya nyuso zao wenyewe.
na kuzitia haya nyuso zao wenyewe.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi,
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama,
tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa,
hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwaga juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama, juu ya miti ya mashamba, juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike.
juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike.
Bwana asifiwe. Mungu anasema na watoto wameingia kwenye covenant, agano. Watu wanawasha moto.
Wanapuliza moto. Wababa wanakoka kuni, si ndio? Wanawasha moto. Watoto wanaleta kuni, wababa wanawasha moto, wamama wanakanda unga, wanaandaa misosi kwa miungu. Anasema watu hawa nitawaua, watu hawa nitawateketeza, alafu zaidi ya hapo nitaangamiza na kuachilia laana katika taifa hili. Mungu anachukizwa sana na watu wanaoabudu miungu, na ndio maana tunachambua polepole ili watu waangalie, je, hizo madhabahu wanaoziabudu za usahihi? Kwa sababu kujua madhabahu ya Mungu au kumjua Mungu au mtumishi wa Mungu ndio kazi. Ndio maana tunachambua polepole. Kuna watu mpaka siku ya leo mabilioni bilioni za watu wanaabudu Mungu, na huko wanasema tunaabudu Mungu wa mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui alama za fumbo za Ibilisi. Ibilisi haabudiwi juu juu. Ibilisi ana alama za fumbo zake. Usipozijua fumbo za Ibilisi ukajiingiza kwenye madhabahu fulani, hakuna asubuhi. Kwa sababu kuna alama. Hata mbingu zina alama. Nilikwambia mbingu ina alama ya msalaba, lakini huo msalaba hauna kitu chochote pale mbele. Haleluya. Hauna alama ingine, lakini misalaba mingine ina alama zingine. Yaani kusema alama ya msalaba si kwamba tena ni Mungu anayeabudiwa pale. Unaweza ukawa alama ya msalaba ukamwabudu Malkia wa mbinguni. Unaweza ukawa alama ya msalaba ukaabudu ukawa Freemason. Unaweza ikawa ishara, ikawa alama ya msalaba lakini ukaabudu mizimu. Kwa hiyo lazima uangalie kwa upana. Mahali popote ambapo utaona msalaba lakini hakuna ufunuo wa Yesu Kristo, si msalaba wa Kristo, kwa sababu hauko katika mapokeo yaliyomaagizwa wanadamu. Ndio maana tunaambia si kuabudu tu. Watu wamekwenda mbali. Ibilisi ametenda teknolojia isiyo ya kawaida. Watu wanaabudu madhabahu za angani, za mbinguni, lakini wako hapa. Ndio maana utakuta zile madhabahu zinaleta miujiza. Waganga wa kienyeji unafikiri kwa nini wanastawi? Kwa sababu wako na jeshi la mbinguni, majini. Na wengine nikaambia wiki iliyopita, wanasema majini nao ni viumbe vya Mungu, vimeumba ili vimwabudu. Hawa wanaabudu jeshi la mbinguni, lakini kwa sababu watu hawajui, hawaangalii nini nembo zao. Nembo za kuabudu jeshi la mbinguni lazima pawe na mfano wa anga. Kama hakutakuwa na nyota, patakuwa na mwezi au nyota na mwezi. Hiyo ni madhabahu za uharibifu ambazo zinazowakilisha majini yashuke. Lakini pia haitoshi, unapoona jua ni nembo ya madhabahu za mbinguni, za anga, ambayo ni jeshi la mbinguni, ambao lazima majini na mapepo yashuke, maana wanaangalia alama zao. Lakini pia ukiona mtu hata anaweka msalaba, lakini msalaba una kitu kilicho mbele yake, hata ukiona ni Yesu aliyesulubiwa, si Yesu aliyesulubiwa. Hilo linaitwa Malkia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Malkia wa mbinguni. Ukishaona msalaba alafu una kitu kilichosimama, huyu ndiye Yesu. Ukiangalia utasikia ana huyu ni mama yake Yesu, Malkia wa mbinguni. Yaani lazima muelewe. Msije mkaingizwa mkaingia mahali palipo bana. Na mimi nisije nikaulizwa na Yesu. Sio siku ile nimekupa ufunuo mbona hujasema mambo yakaeleweka. Lakini pia ukishasikia malaika, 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 sherehe za malaika, sherehe za malaika ni jeshi la mbinguni. Haleluya. Umesikia vizuri? Kwa sababu shetani anatembea kwa mafumbo. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sema hivi, na wale wasiozijua fumbo za shetani. Shetani haji kama mimi ni shetani, anaweka mafumbo. Sasa wewe kama una hekima ya Mungu utajua yale mafumbo. Ndio maana watu leo wanasema Mungu ni mmoja bwana kila mara. Hata ukifika kwa waganga wa kienyeji wanasema Mungu ni mmoja bwana. Mungu ni mmoja bwana. Ukifika kwa wachawi Mungu ni mmoja bwana. Ukifika kwa abudu shetani, Mungu ni mmoja bwana. Si Mungu ni mmoja. Lazima ujue kuzijua fimbo za shetani. Ukishindwa kuzijua tayari Unaingia kwenye madhabahu za uharibifu. Na kazi ya madhabahu ya uharibifu ni kukutana na ufunuo wa Yesu Kristo ili uweze kumwabudu shetani alafu uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea sasa Ezekieli.
Mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana
Bwana akamleta katika mlango wa kuelekea kwenye hekalu
ulioelekea upande wa kaskazini.
ambao unaelekea upande wa kaskazini.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Akamwambia, mwanadamu, unayaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Akanileta mpaka ua
Akaleta mpaka katika ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
walikuwa watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wameligeuzia kisogo hekalu la Bwana,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
na uso wao umeelekea mashariki,
nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
alafu wanaabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Basi akaniambia, umeona haya, e mwanadamu?
Basi akaniambia, umeona ya mwanadamu?
Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda
Je, ni jambo dogo sana katika nyumba ya Yuda
wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa?
wafanye machukizo kama wanaofanya hapa?
Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu,
Kwa maana wamejaza nchi udhalimu,
tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha.
tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha.
Na tazama,
Na tazama,
wanaliweka tawi puani,
tena wanaweka nini?
tawi puani.
Tawi puani.
Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu,
Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa hasira,
jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma.
jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma.
Nao wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu,
Nao wajapolia masikioni mwao kwa sauti kubwa, sitawasikiliza.
sitawasikiliza.
Umeona Mungu huyu anamwambia Ezekieli, twende. Wewe si unasema katika ile hekalu watu wanamwabudu Mungu wote, twende ukaone. Nabii anaonyeshwa, twende twende twende, haya fungua hapa. Alipofungua akaona wazee 25 wanaabudu jua, wanamwabudu Mungu jua. Madhabahu za uharibifu imeingiza mpaka katika hekalu la Mungu. Alafu wakati ibada ikiendelea, wao wanageuza kisogo. Maana yake kwamba ibada ya kimungu ikiendelea wanapinga. Unaelewa mpaka hapo? Ibada ikiendelea hapa, kama ni ufunuo wa Yesu, wasema mimi sielewi ufunuo. Hivi kweli ufunuo ni wa kweli? Maana wamegeuzia nini? Kisogo. Hawaelewi. Kisogo maana yake against, hauko sawa. Kwa hiyo unakaa ukisikia ibada ikimalizika unamuita mwenzako kando. Hivi wewe ule ufunuo ulielewa? Hivi kweli mchungaji Israeli alivyosema pale, wewe unaelewa kitu kweli pale? Mbona mimi sijaelewa chochote? Kwa sababu gani? Kwa sababu amegeuzia madhabahu mgongo. Maana yake akubaliana na mafundisho. Anasema unaona wale wazee wa dini, wazee wa dini unaona walivyogeuza. Wao wana agenda zao, maana yake wana agenda asili. Wanaabudu miungu, sio yule Mungu wa mbinguni. Sasa unaona wale wazee 25 wamegeuzia migongo madhabahuni. Maana yake kwamba ile madhabahu wanaipinga, lakini wanaabudu Mungu wao anaitwa jua. Je, hayo nayo si machukizo? Unajua, usipozijua fumbo za shetani utamwabudu shetani tu, una ujanja. Na ndio maana tunataka watu wawe na ufunuo. Ufunuo, kumjua Mungu ni ufahamu wa kimungu, na kuendelea kuijua neno la Mungu lazima una ufunuo wa Yesu Kristo. Maana elimu ya dunia ni upuzi mbele za Mungu. Ndio maana amewakataa wenye hekima, amewakataa wenye maarifa, amewakataa wenye ujuzi, amewakataa wafalme, amewakataa wenye nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hekima yao ya dunia ndiko ikawa upuzi, maana walimsubirisha Kristo. Anasema hao nimewakataa, maana katika hekima yao hawakumjua Yesu, hawakujua siri ya msalaba. Kwa hiyo nimewakataa, maana hekima yao imekuwa upumbavu. Hasa mwanadamu wa tabia asili, mambo ya rohoni kwake ni upuzi. Kwa hiyo watu wote ambao hawana ufunuo wa Yesu Kristo, mambo ya ufunuo kwao ni upuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamegeuza mgongo, wanaendelea na madhabahu za kina Tamuzi. Tamuzi ni mungu mke, wameweka madhabahu. Kwa hiyo watu wanaingia na madhabahu ya miungu ndani ya madhabahu ya Mungu, ambayo Ndio inayosababisha hata mpaka sasa. Kwa nini watu wanaabudu jua ndani ya madhabahu ya Mungu? Kwa sababu nafsi zao ziko na madhabahu ya jua. Kwa nini watu wanaabudu Tamuzi, mungu mke, ndani ya madhabahu ya Mungu? Kwa sababu ndani mwao walikuwa na madhabahu za Tamuzi. Kwa nini watu wanaabudu madhabahu ya malikia wa mbinguni? Kwa sababu ndani mwao walikuwa na malikia wa mbinguni. Kwa nini watu wanaabudu jeshi la mbinguni? Kwa sababu alipokuja jeshi la mbinguni alikuondolewa. Kwa nini? Kwa sababu alikuja na miungu. Na kwa sababu alikuja na miungu, wakati ufunuo ukiendelea wanalala, wakati ufunuo ukiendelea hawaelewi. Alafu wakitoka sema hivi, ule ufunuo unaelewa mpendo mama fulani, hivi leo ulimsikia vizuri mtumishi, hivi kweli ule ufunuo unatokana na Mungu? Oh, haleluya, tuombe. Kumbe si kweli, wale wanaabudu vitu vingine against, ni against na ile madhabahu, na wao Mungu anasema sitawavumilia. Ndio maana inafikia mahali wanatengwa kama makondoo na mambuzi. Hapa walioko hapa kidogo kondoo, na kama wamebakia bakia wachache ni mbuzi watatoka. Lakini Mungu anataka kondoo wabaki, kwa sababu Mungu haoni hasara. Unajua Mungu ana watu wengi, alafu Mungu ana jeshi kubwa, mabilioni ya malaika, alafu Mungu katika mawe anaweza kuinua watu. Unasikia anamwambia Musa, niruhusu niwaue wote hawa, alafu nitakuchipushia taifa watu ambao watakao nicha kuliko hawa. Niruhusu niyaue haya. Kwa nini? Kwa sababu ana miungu. Bado anakuja Mungu wa Kimisri, akiambiwa fanya hivi, anafanya hivi, fanya hivi, anafanya hivi, fanya hivi, mbishi. Kilichotokea Mungu akasema hivi, Musa, hebu ruhusu niwaue watu. Wana shingo ngumu. Manake hawana ufunuo wa Yesu. Watu wasio na ufunuo wa Yesu wana nyuso ngumu, alafu wana shingo ngumu kama kuliko chuma cha pua. Kwa hiyo ukipambana na hao tutachoka, maana na roho ya mauti. Unajua roho ya mauti msicheze. Usifikiri roho ya mauti ni kausingizi. Roho ya mauti inakupofusha fikra. Hata Yesu akisema hapo, anasema wewe Yesu yule ni mtumishi tu. Kwa nini? Haioni ndani. Mtu mwenye roho ya mauti haoni ndani, anaona nje. Anategemea macho haya ya nje na masikio haya ya nje. Kwa hiyo hata Mungu akisema haumjui Mungu. Ndio maana complain zinakuwa nyingi. Hawa wazee, kumbuka ni wazee wa hekalu, lakini kuhani akisimama kwa kinyume na yeye. Kama leo tunavyoona wazee wengine, wazee wa kanisa, wazee kwenye madhabahu wanasimama, mtumishi anasema jamani, ulevi ni mbaya, wakitoka wana brose, wanabaa. Unafikiri wanasemaje? Wewe yale mafundisho unaelewa. Mchungaji anasema eti tuache baa, na wakati uchumi wetu kwenye baa. Ndio. Jamani, madawa kulevya ni vibaya, hata anaangamiza watu. Unamsikia, umeelewa mchungaji? Madawa kulevya ndio dini, watu wametajirika. Kwa sababu nini? Wana Mungu wao jua. Na huyo Mungu jua yuko against na Mungu wa mbinguni. Na huyo Mungu wao jua anawafundisha kufanya uovu. Na kwa sababu wanafanya uovu, tayari hata wanatoa watu kafara. Unajua kwa nini watu wanatoa kafara kwa watu? Ni kwa sababu hawamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sheria hizi ndio wanasema hatuwezi kusikiliza hizo sheria, tunasikiliza sheria ya vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndipo Ezekieli akaambiwa, si umeona sasa, hata nikiwaua watu utakataa. Hawa watu lazima niwaue tu ili niweze kuchipusha taifa lingine. Mungu anafikia mahali akiona watu wamefundishwa haieleweki, anaua. Unajua watu wanasema wakati wa Nuhu Mungu ndiye aliua, wakati wa Lutu ndiye Mungu aliua. Mungu hata leo anaua. Unaweza ukaja hapa ukakaa ukafundishwa ukashindikana, Mungu anakutoa. Wewe nikwambia habari ya mtu mmoja amezaliwa kwenye familia ambayo iliyobarikiwa. Mtoto wa kwanza Isaac. Mtoto wa kwanza wa Isaac anaitwa Esau. Mtoto wa Isaka huyo. Sio amebarikiwa. Mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Mjukuu wa Ibrahimu. Lakini unaweza kujua kwa nini Mungu alimkataa Isaka. Tena kabla hajazaliwa anasema hivi, nimemkataa, anasema nimemkataa Esau. Kwa hiyo namkataa Esau na lakini nimempenda Yakobo. Aliona ndani ya Esau kwamba na Esau si mcha Mungu. Esau ana roho nyingine.
Sumbua sana. Na hata wakati ili Mungu atembee naye katika baraka, walipishana na Mungu. Wakati wa Esau kuoa ndiko Mungu alimwacha moja kwa moja Esau. Kama utasoma utakuwa msomaji wa Biblia nzuri. Mungu akasema nimemchukia tu. Nimemchukia tu. Wakati sasa wanaandaliwa, Yakobo anaandaliwa. Mtoto mwingine anakaa sema, Yakobo alikuwa anakaa nyumbani hemani, anafundishwa kupika chakula lakini anafundishwa kusali. Lakini Esau yeye kazi yake kukimbiza mawindo, mafanikio. Alikuwa mwindaji hodari sana. Kila wakati anakimbia, kila wakati anakimbia. Kwa hiyo wakati wa maandalizi wa baraka hakuwepo. Kinachotokea sasa, wakati wa kuoa, Esau ameona wanawake huko wa mtaani. Sema wale nawapenda kweli, wana wazuri kweli. Akaoa. Babake akamwambia, mwanangu, kwa hiyo unakwenda naoa tena kwa mataifa, haitakuwa baraka. Akasema hao ndio wanawataka baba. Amekuwa na kifua, maana anakimbizana na maswala na anapiga. Hao ndio mimi nataka baba. Kama unataka kula swala langu zangu, kama hutaki swala achana na mimi. Wakati wanasema akawa anaifadhaisha sana familia ya Esau, ya nani, ya Isaka. Lakini Esau ndio alipoteza. Siku ya baraka, baba yake leta nikubariki, hamna kitu. Mungu alikwisha kumkataa. Anatoka baba anatoa siri. Yakobo, tengeneza kambuzi leo siku ya baraka. Baba, mama, kwa nini? Leo tengeneza, leo hizo baraka zinakuja. Baba, mama yako, baba yako, nani, kaka yako alikataliwa tangu akiwa tumboni. Alikuwa ananipiga mateke. Maana yule mama alipigwa mateke kweli. Katika upuzi ambao Esau alikuwa anafanya, alikuwa anapiga mama yake mateke kweli. Mpaka mama yake akasema, "Sioni mfe." Maana anakanyaga tumboni kupu kupu kupu, mpaka ikabidi mama afunge na kuomba. Akamwambia Mungu, kama kuzaa ndio hivyo, mbona hali imekuwa mbaya? Akaambia hapana, kuna wanaume wengine, wanaume wawili wanapambana kweli, lakini yule mkubwa ndiye anayekupiga mateke, lakini nimemkataa. Mataifa mawili yanatoka kwako. Huyo anayepiga mateke atakuwa mtumwa yule mdogo. Kwa hiyo mama alikuwa na siri kwamba huyu aliyetoka huyu aliyenipiga mateke atakuwa mtumwa. Kwa hiyo saa ya baraka mama anajua. Hapa hajaelewa vizuri, maana aliyekuwa akipigwa mateke mama sio baba. Saa anaambia mwanangu, saa ya kukubariki imefika bwana. Nenda kaniulia swala kama ilivyo kawaida yako, alafu niweze kutoa maneno. Mama akamwambia, kijana wangu, tafuta mwanambuzi mtengeneze, alafu baraka zinakuja. Unaona jinsi mama anavyowapishanisha. Maana mama ndiye alikuwa na ile siri kwamba jamaa anapiga mateke, lakini huyu ndiye ambaye Mungu hana mpango naye kabisa. Kilichotokea sasa, Mungu asingeweza kumrithisha, maana tayari ameshaoa nini? Ameoa kule kwa mataifa. Kwa hiyo wale watu wamekuja na miungu yao. Aliyechukua baraka Yakobo, anaandaa chakula na maliza, ambia mwanangu, baba nimekuja. Naomba nibariki. Tayari imeleta maneno, akamwambia mwanangu, mapema namna hiyo umekwenda umeleta. Mungu wako amenibariki baba. Maana mtoto amefundishwa siri zote mpaka amefungwa ngozi. Maana Esau alikuwa na manyoya mengi sana. Basi akafungwa ngozi ya mbuzi. Akamgusa, njoo basi nikuguse. Akamgusa, mikono kweli, mikono ni ya Esau. Lakini sauti naisikia nyororo ya Yakobo. Mzee akastuka kidogo, lakini hapana baba, ni mimi nibariki baba eti, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshika hawa manywele mamalaika ni kweli. Akatoa baraka zote. Alipomaliza jamaa anakuja. Umechelewa. Baba nibariki, akamwambia mzee akatoroka. Na unasema wewe ubariki, wewe nani? Mimi ndio Esau. Akatoroka akasema baraka zote ishatoa kitambo. Kwa nini anatoa? Kwa sababu na jamaa alikwisha kukataliwa. Kwa nini alikataliwa? Kwa sababu wakati wa maandalizi alikimbia maandalizi. Wewe unaambia kitu kimoja. Hapa mkondoo. Lakini atakayekataa maandalizi atakaa upande wa pili anakuwa mbuzi. Na akiwa mbuzi, sasa hivi sisi hatuhangaiki sana. Maana Mungu alisema kondoo ataleta. Lakini sihitaji kuona mbuzi. Wewe mbuzi mwenyewe kwa sababu mbuzi. Lakini natakiwa neno lifanyeje? Ligeuzwe kondoo. Kwa sababu mimi sitahangaika sana. Sasa hivi na mimi nimekaza shingo yangu kama Yeremia. Yaani Mungu atakachoniambia nitafanya. Kwa sababu gani? Siwezi kubadilisha chochote. Kilichotokea, Esau alilia na vita vilianza kati ya mkubwa na mdogo. Kukatokea lango la baraka na lango la laana. Lango la baraka na laana katika familia ndio zinazotokea. Ukishaona mcha Mungu na mwingine hataki kumcha Mungu, pale kuna viti viwili. Na kile kitu usipokiwahi kikafa, kile kingine kitapigana na kile kingine mpaka kiangamizwe. Kwa hiyo Esau na Yakobo wakawa madhabahu mbili, madhabahu ya laana isiyobarikiwa na Mungu, madhabahu ya baraka iliyobarikiwa na Mungu. Ndio maana mpaka wakafikia kutaka kuuana. Haya, ukiangalia kwa Adamu, mchezo ni huo. Mwanaume wa kwanza hana baraka, maana si mtii. Mwanaume wa pili ana baraka. Kilitokea malango mawili. Mnisikiza vizuri hapo? Kuna siri mimi nawaambia hapa. Kaini ni mtoto wa kwanza, Esau ni mtoto wa kwanza. Elewa kitu. Lakini katika kuandaliwa, Kaini katika kuandaliwa alikuwa mkaidi na Esau alikuwa mkaidi. Wa pili akawa mtii. Yule wa pili katika Adamu akamwona mwenzake akamuua. Akasema aha, Mungu ndiye anayemtaka. Tena Mungu ndiye aliyemshauri wala sio Adamu, maana Adamu alikosa direction. Akamwambia Kaini, mbona unakuwa na uso wa kukuchamana? Mbona unamchukia ndugu yako? Kwani ukifanya vizuri hutapata mema? Lakini dhambi inakuotea, iko mlangoni mwako, inatamani ikumeze, lakini unabudi kuishinda. Mungu ilibidi aingilie kati katika familia ya Adamu, lakini yule mtu kwa sababu ana roho nyingine hakupenda. Na mwisho akaona Mungu pamoja na kumbariki bado anaanza kumtetea. Twende uwandani, akampiga nyundo akafa. Akampiga lirungu akafa. Sasa Mungu akikuonya mara ya kwanza ukakataa maonyo, mara pili anakulani. Soma historia yake anavyofanya. Mungu baada ya kumwonya Kaini alafu akakataa, mara ya pili amekuja kumlani na kumuondoa. Unaona jinsi Mungu alivyo. Sasa leo kwani Mungu anaonyaje? Kwani atashuka kama wakati wa Kaini? Anashuka kupitia watumishi wa Mungu. Wakati wa kuonywa, be careful. Wacha ujinga, wacha upumbavu. Kwa sababu ukiona ukimalizika, ya pili ni kulaaniwa na kuondolewa. Ndio anasema amewatenga, ameweka mipaka. Watu waliotengwa walioweka mipaka wamelaaniwa, na ukilaaniwa mbele ya Mungu unafanyaje? Unaondoka. Yaani si kwamba unajilazimisha, unajisikia mwenyewe kuondoka tu. Lakini Kaini aling'ang'ana, sema dhambi hii imekuwa kubwa, laana hii imekuwa kubwa, kila atakayeniona ataniua. Akamwambia hutauliwa, nitakuweka alama kwamba wewe ni muuaji, hufai. Nitakuweka alama kwamba hufai, na kila mtu akija hufai. Ndio maana mtu aliyeua ukikasirika na kwambia wewe unanijua, wewe nitakuua mimi, usinichezee mimi. Unajua maisha yangu. Anaanza kujibosi. Hiyo inaitwa kujua alama, fumbo za ule mtu. Kwa hiyo kilichotokea au kinachotokea hata siku ya leo, watu wanatengenezwa kama kondoo, lakini baadaye anapokataa kuwa kondoo, Mungu anamtoa kama mbuzi, na akimtoa hutaweza kumrudisha, na hata ukimrudisha harudishiki, hana amani. Kaja akasema basi ngoja nitoke. Akatoka akaenda katika nchi ya Nodi, akaanzisha uzao wako, ndio unakuta akina Nimrod wale, yaani watoto wa makafiri wakawa makafiri, yaani wakawa fulu makafiri. Lakini walianza ni uzao mzuri, lakini walishindwa katika kuandaliwa na Mungu, ilishindikana. Unapokataa kuandaliwa na Mungu imeshindikana, basi unakuwa kituko. Hapa tunaona madhabahu za angani zilitengenezwa na hawa watu waliokuwa wanaomba. Israeli, taifa teule, walitengeneza hizo madhabahu, lakini walienda wapi? Kule utumwani. Wametoka utumwani wakaja huko Kanani, lakini wakachukua asili ya Misri. Wanataka kuishi Kanani kama Misri, na Mungu akikuokoa ukaingia Kanani, habari ya Misri sahau, ukileta ndio mnashindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka uone jinsi ya machukizo yalivyo. Machukizo ya wazee 25. Kwenye kusanyiko kunakuwa na wazee 25. Kwenye kusanyiko kunakuwa na watu wanaitwa against, walio kinyume. Nisomee Kutoka mlango wa 30, samahani, kutoka mlango Torati mlango wa 9, samahani, sio Kutoka, Torati. Torati mlango wa 9 mstari wa 11 mpaka 15.
Siku 40
Ikawa mwisho wa siku ya 40 usiku na mchana,
usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe, nazo ni mbao za agano.
za mawe, nazo ni mbao za agano. Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru,
Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako Umewatoa Misri, wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia ambayo niliyowaamuru,
wamejifanyia sanamu ya
wamejifanyia sanamu ya kusubu.
Tena Bwana akasema, akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama, ni taifa lenye shingo ngumu,
Tena Bwana akasema, akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama, ni taifa lenye shingo ngumu, niache nipate kuwaua na kulifuta jina lao katika chini ya mbingu.
niache nipate kuwaangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao.
Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao.
Basi nikageuka kushuka mle mlimani, mlima ukawaka moto, na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu miwili.
Basi nikageuka kushuka mle mlimani, mlima ukawaka moto, na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu.
Nikaangalia na tazama, mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu, mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu, mmekengeuka upesi katika njia aliyoamuru Bwana.
Nikaangalia na tazama, mmekuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu, mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu, mmekengeuka upesi katika njia aliyoamuru Bwana. Bwana asifiwe. Hapa unaona madhabahu za uharibifu kazi yake ni kukuletea machukizo mbele za Mungu. Ndio maana hizi madhabahu zisiposhughulikiwa zikabomolewa ndani ya nafsi za watu, ndani ya roho za watu, ndani ya mili ya watu, ndani ya huduma za watu, hakuna chochote kitakachoendelea. Kwa sababu hata ungeweza kukaa kuongoza katika njia ya Mungu, lazima ukengeuke. Kwa nini unakengeuka? Kwa sababu kuna antena ingine. Hiyo antena ya madhabahu ya uharibifu ndio inayosababisha usikie mawenge mawenge. Ukisikia ni A, sikia A A A A A, kwa hiyo wewe ni A. Ukisikia E E E E E, kwa hiyo wewe ni E. Kwa sababu hiyo madhabahu ingine inakuletea sauti kama ile ya Mungu, lakini lengo ni kukutoa. Na ndio maana anasema Mungu alipokuwa na Musa kule mlimani, amefunga siku 40 usiku na mchana, hakula wala hakunywa. Ndipo Mungu anamwambia angalia huko chini, jamaa wamekwisha geuka tayari, wamekwisha kutengeneza miungu mingine, wameiweka badala ya mimi. Kwa hiyo hawa watu hawafai, maana wana shingo ndefu ngumu. Nimewatoa Misri kwa mkono wenye nguvu, lakini bado wamerudia madhabahu za uharibifu. Sasa niruhusu niwaue, niruhusu niwaue. Kwa nini anasema ruhusu waue? Niruhusu niondoe hicho kizazi, niweke kizazi kingine. Na ndio maana hata siku ya leo katika unabii wa matengenezo, Mungu anataka kuondoa wale uzao ambao ni Ibilisi, uzao wa madhabahu za uharibifu, uzao wa miungu, ili aweze kuweka uzao halisi ambao ni roho ya uzima inayotembea ndani ya mtu, ili aweze kuweka roho halisi ya uzima, ili mtu aweze kuabudu halisi katika roho na kweli, ili aweze kuweka roho ya uzima, mtu apate ufunuo sahihi unaotoka mbinguni. Haleluya! Zaidi ya hapo ni wa kuua. Maanake anaita maiti. Maiti inayotembea, maiti inayokula mihogo, maiti ambayo inazofanya biashara, maiti inazoendesha magari, maiti ambazo zimeshika pesa. Lakini kwa nini zinaitwa maiti? Kwa sababu ametengwa na Mungu, kwa sababu ako na miungu. Unapokuwa na miungu unaitwa maiti, maana utakutana na uzima na kile unachokifanya nacho kitakufa. Ndio maana akasema niruhusu niwaue. Maana kwa nini naruhusu waue? Wanapoteza muda. Musa anapoteza muda. Unaongoza mambuzi. Unajua kwa nini Yesu amesema hivi? Atakapokuja atabagua tu kama kondoo na mbuzi. Mbuzi hawana kazi. Unajua sisi tunaangalia kwa mtazamo wa kibinadamu. Tuangalie yule ni mama wawili, yule ni Lucy. Lakini Mungu anaangalia zaidi ya mama wawili na Lucy. Yule ni mzee Paulo Kilua. Mungu angalia vile. Mungu anaangalia mpaka ndani, mpaka nia ndani. Na Mungu anaangalia nia ndani. Kama nia ndani sio nzuri, anakupiga na kuondoa, maana hataki hasara. Mungu anataka faida, na kwa vile anataka faida lazima tujue kinachoendelea. Zaidi hapo ni mchezo unaofanyika. Na Mungu hafanyi michezo. Huu ni wakati wa ufunuo wa kuweka mambo bayana, ili mtu ambaye anaamua kuabudu madhabahu za uharibifu aamue, na mtu ambaye anaamua kumfuata Mungu aamue. Ndio maana mambo yamewekwa bayana. Kwa nini ufunuo umekuja? Kuna madhabahu za ardhini, kuna madhabahu za angani, kuna madhabahu za baharini. Na nini ni fumbo za Ibilisi? Kwa nini fumbo za Ibilisi? Kwa sababu Ibilisi anataka uabudu, lakini si sahihi. Unaabudu kwa jinsi isivyo sawasawa. Na ndio maana utakuta Watu watakapofika mbinguni wataamini mambo haya. Mtakapoweza kutii na kufika mbinguni mtaona mambo haya kwamba Mungu hajali population, Mungu anajali utii, Mungu hajali population, Mungu anadai wanyenyekevu, maana wanyenyekevu ndio watakaorithi nchi. Maana Mungu ana uwezo, anasema katika mawe nainua watu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu haoni hasara ukipotea wewe. Kama angeona hasara angeanza kwa Nuhu. Kwa Nuhu aliwapiga watu wakabaki, ikabaki familia moja ambayo ilihudumiwa na Enoko. Lakini pia kwa Sodoma na Gomora alipiga wakabaki wawili. Wanne walikuwa na nasibu njiani, akakamatwa na yule mwingine ambao aliyokuwa na madhabahu za Sodoma, akageuka huko mama. Mama akageuka, baba na watoto hao wakaenda. Kwa nini inatokea hivyo? Mungu hataki hasara. Huu ni wakati wa kusema ukweli. Ukishaona mtu anazidi kusema uongo au anafurahia watu, anatengeneza ajira, lakini ajira ya mbinguni lazima watu wafikie ujuzi wa kumwabudu Mungu halisi katika roho na kweli, maana Mungu anawatafuta watu kama hao.
Haleluya.
Mungu ni roho, na Mungu anatembea kwenye kusanyiko la watu waabudu katika roho na kweli. Mungu hapati hasara. Watu wa dini na madhehebu au watu wa biashara wanaotegemea sadaka ndio wanataka population ili wapate sadaka alafu ziishie hapo. Lakini Mungu anaangalia baada ya sadaka hao wanakwenda kwa nane, baada ya sadaka watakuwa mali ya nane, baada ya sadaka watamtumikia nani?
Haleluya.
Ndio maana Mungu anasema hivi, na kwa sababu hiyo lazima uwe makini. Hapa hakuna kurebana, hapa ni pasi pasi. Password ikifunguka ni hii, tuendelee. Wewe ukisema uelewe password, shauri lako funga hiyo password, weka block na wewe Mungu atakublock. Kwa sababu hakuna password nyingine. Yesu Kristo ndiye password, analeta revelation, ili revelation ili tuweze kuwa na uzima. Zaidi hapo hakuna, na hakuna mchezo, na usicheze mchezo, usipoteze muda na mtu kwamba oh, imepanda imeshuka. Lazima iangalie nafsi yako, lazima ujihurumie mwenyewe, maana hapa tunapita kuna maisha ya mbele. Siku hiyo tukifika utaamini, maana mimi nitafika. Wewe kama unaona ni mchezo, kazana, tutafika. Alafu sasa kama tutafahamu, tuambia mchungaji, kweli ulikuwa ukizungumza ni kweli. Maana unajua tukitoka hapa tutakwenda wapi? Mawinguni. Tukitoka tukienda mawinguni, labda tutafahamiana kidogo. Sema kweli mtumishi wa Mungu ulikuwa ukizungumza ni kweli. Sasa utaanza kusema hata fulani tulikuwa naye mbona hayuko hapa? Utaambiwa huko hawaji wa namna hii. Hata fulani tulikuwa tunafahamiana tena, yule alikuwa shoga wangu mzuri, tunapiga soga naye kweli. Mbona simuona? Huko hawako. Huko wameingia wale tu ambao waliokubali ufunuo wa Yesu. Maana ufunuo wa Yesu ndio njia ya kweli. Ufunuo wa Yesu ndio unakupa uzima. Ufunuo wa Yesu ndio unakupa uzima milele. Ndio njia kweli na uzima. Hakuna namna nyingine ya silabasi inayokupeleka mbinguni except neno la Yesu, except revelation of Jesus Christ. Hakuna kingine zaidi hapo, hakuna. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu yeye ndiye njia. Njia. Sio, unaelewa? Madhabahu za uharibifu zinaleta uharibifu. Sasa hebu angalia uone hapa mbele. Hebu soma hapa. Hebu soma hapa. Soma kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 36. Zaburi 106 mstari wa 36. Wakazitumikia sanamu zao, nao zikawa mtego kwao.
Nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao
Naam. Wakatoa wana zao na binti zao, wakaliwatoa sadaka kwa mashetani,
kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia,
wakamwaga damu isiyo na hatia,
damu ya wana wao na binti zao,
damu ya wanao na binti zao,
waliowatoa dhabihu kwa sanamu
wakazitoa dhabihu kwa sanamu za nini?
za Kanaani.
Za Kanaani.
Nchi ikawa unajisi kwa damu.
Nchi ikawa unajisi kwa damu.
Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao.
Ndivyo waliotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Bwana asifiwe. Haya, unaona Freemason? Unaona Freemason imetoka hapo. Freemason sadaka yao ni watu. Ukifika kule unaambiwa mlete mtu fulani. Kama atakwambia pilipili, ataanza na pilipili, lakini atamaliza na mtu. Anasema ndivyo walivyofanya. Wakafanya sanamu, vitu ambavyo havina msaada. Baadaye katika zile sanamu au madhabahu za uharibifu walipozitengeneza, wakatoa wana wao kwa mashetani. Kwa nini wamezitoa? Wamewaua. Leo watu wanafanya ibada za kuchinja watu. Ukisikia katika Freemason misa nyeusi ya kutoa watu kafara.
Sikia, misa nyeusi maana yake kuwatoa watu kafara. Na wanapotoa watu kafara wanaendelea kufanikiwa, maana wanasababisha jeshi la mbinguni kuwa na nguvu, kwa sababu unapomwaga damu ya mtu unajimaliza mwenyewe. Leo tunashangaa kwa nini watu leo wanakwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini watu leo wanakwenda katika mitandao ya Freemason wanaambiwa watoe ndugu zao? Kwa sababu haijaanza leo, ilianza mwanzo kwa Wakanani kule. Mungu aliwaua Wakanani, hakuwa na haja nao, kwa sababu alikuwa anatumikia jeshi la mbinguni. Mungu aliwaua Wafilisti, hakuwa na haja yao, kwa sababu alikuwa anatumikia malkia wa mbinguni. Mungu hakuwa na haja na hao Wanefeli, hao majitu, hao wanaki, kwa sababu alikuwa anafanya hiyo kazi. Hata siku ya leo, angalia watoto wasiokuwa na maadili wanavyotoa watoto wanaotoa wazazi wao kafara. Angalia watoto wasio na maadili wanavyotoa ndugu zao kafara. Dakika mbili ushangaa, dakika mbili washangaa jumba limejengwa, dakika mbili washangaa magorofa, dakika mbili huyo amepita. Lakini kila siku wale alio walisi anawatoa kila wakati. Hiyo ndio kazi ya mafrimason. Lakini hapa Freemason haianza leo. Hapa wanajiita tu Freemason, lakini ibada inaitwa ibada ya kidevorshipa, ibada ya shetani. Shetani anachokitafuta, anatafuta damu ya mtu. Nimekuambia mwanadamu ana faida sana. Ninyi ndio tuwa mjue. Narudia. Mwanadamu katika ibada ya kishetani ana thamani, ana faida tano. Faida ya kwanza, mwanadamu anatafuta nyota. Kwa hiyo unapompeleka kama kafara, nyota zake unazikumutia kule. Nyota ndio inayosababisha mtu aweze kung'aa na mtu aweze kufikia hatima na mtu aweze kufanya vitu vikubwa. Nyota ndio Mungu ameweka uwezo wa kuweza kufanya vitu, ndio inayobeba mafaili yote, na nafsi ya mtu ndio inayohimiza ikaweze kufanikiwa. Sasa mwanadamu anatafutwa sana kwa sababu nyota zake zina thamani. Ndio maana hata watu wanasema, kwa nini jamani wachawi wanatuloga jamani? Kwa nini nimemfanyia nini? Wewe ni ujinga na uchanga wako. Wewe hujui kwamba ni bidhaa. Wewe ni bidhaa, lazima uwe mwangalifu. Kila ukipata jua wewe ni bidhaa, tena bidhaa adimu. Ululu. Ukimwona mchawi akitazama wewe ni lulu. Ndio maana anaanza kucheka. Wewe unafikiri na kucheka, unafikiri ni mwenzako. Sio mwenzako. Anakuingiza kwenye 18 akupiga akumalize. Maana wewe ni bidhaa adimu. Wewe ni almasi au ni lulu. Lakini faida ya pili, nyama yako inatafutwa. Maagano yakifanyika ya kifrimasoni au ya kichawi, wachawi waliokuhubu wanataka damu, wanataka nyama. Ndio maana wachawi wanakwenda kufanya sherehe zao kule makaburini. Anamuoa mtu labda siku ya tatu ndio anamchomoa. Akimchomoa anataka usaha, kwa sababu ni vitendea kazi. Huwezi kupaa na unga ufyagio na kila kitu bila kupiga usaha glasi tatu zile za kahawa. Haiwezekani. Hiyo sahau. Hiyo sahau. Hiyo sahau. Kwa hiyo unaona watu wanaopaa na mafyagio hapa, wanaopaa na mabakora, wanaopaa na vijiko, wanaopaa na nini? Wanaopaa na maungu. Ni damu za watu. Na wengine wamekunywa mausaha. Wamekula mausaha ya watu. Na nini ni mtaji. Kwa hiyo nyama yako inatakiwa kwenye agano, lakini pia usaha unatakiwa. Usaha wako una kazi sana. Ndio maana mtu akifa siku ya tatu anapigwa pama kaburini, wale waliokuwa wamewekewa target, anapandishwa, alafu wanakamuliwa kwenye jeneza, alafu wale walioandaliwa wanaambiwa haya meza, ana meza, ana meza, akishindwa anauliwa pale pale, maana amefika kwenye agano la juu. Kwa hiyo unapoona wachawi hao wamekula watu mpaka wamechoka, ndio maana hawana huruma. Wewe ukisema jamani, mtoto wangu amelogwa, wenzako hawana huruma, ni vyakula. Ni sawa nao swala atembee mbele ya chui ni chakula. Swala atembee mbele ya simba ni chakula. Wewe ukitembea mbele ya mchawi ni chakula. Alafu pia rasilimali kubwa. Kwa hiyo usicheze na mchawi hata dakika moja. Ukimpa nafasi hutapata hiyo nafasi. Lakini faida ya tatu, ya nne, maana nakwambia damu yako, nyama yako, usawa wako una kazi. Ni petroli isiyo kawaida, na damu yako petroli isiyo kawaida. Lakini pia hata kwenye maagano kule Ndio damu inawekwa wanakunywa juisi kule kuzimu. Ndio maana ajali nyingi tunaziona zinatokea. Mbona ajali zinatokea? Mbona ajali zinatokea? Ajali inatokea ni juisi, na kule ni kinywaji, ndio kama soda juisi, na kule ni maagano mikataba yanafanyika. Kwa hiyo vitoto vidogo vinachukuliwa, ndio vinapasuliwa maini, vinaliwa nyama ya mtoto mdogo ni tamu. Kwa hiyo wanaliwa kweli. Sasa angalia, ya kwanza damu, ya pili nyama, tatu usaha, nne kuna kitu wanachoita mifupa. Mifupa yako ina kazi, inatengeneza viti vya malkia wa baharini, inatengeneza viti na marais kule wa kuzimu, inatengeneza viti vya watu wakubwa, lakini pia mafisi ambao wametengenezwa wanaobeba wachawi usiku, ambao ni tunaita misukule mafisi, wanakula pia mifupa. Ndio mifupa yako ina faida. Kwa hiyo ukipita hata kama una mafupa mazuri unasema asitaanguka lini, chukua mafupa haya, mkubwa wetu angetungamtengenezea kiti, au msukule wangu ninaobeba usiku kama farasi angekula kidogo. Unaona kitu? Lakini pia haibaki hivyo. Simuona imefika ngapi? Nne hivi. Simefika nne. Ya? Imefika nne. Tano, mpaka choo chako kinatakiwa. Hata choo chako unapoenda chooni wanakitaka. Simuona watu walio hatari. Ni hatari. Kwa hiyo unapokuwa ukitembea ovyo ovyo, wewe ni rasilimali. Ndio maana nasema kaa na Mungu, wacha kucheza mchezo hivi, unaweza ukaliwa hivi hivi. Mtu anakudailia na kukula hivi hivi. Kwa sababu wewe huoni kiroho, unaona kimwili. Kwa hiyo unafikiri hizi ajali inayotokea, nafikiri ndio watu wasio na akili wanadanganya, wanasema haya ni mapenzi, haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Piga mstari mwekundu. Haya ni mapenzi ya shetani. Maana shetani anaitwa muuaji, na muuaji mkubwa ni shetani. Anaitwa baba uongo, anaodanganya watu, alafu ni muuaji. Ni maradhi yake. Hakuna maradhi, Mungu hana maradhi. Maradhi yanatoka kwa shetani ili akumalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh. Mpaka miguu hii. Miguu inapigwa gita usiku. Unapokuwa unaumwa sana kidonda, vidonda havipone kwenye miguu, unachukuliwa gita, mguu unapigwa gita za wachawi. Di, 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 di. Wanacheza. Vichwa hivi vinachezewa, inachukua mipira. Unashangaa mgongo unauma. Mgongo unauma nini? Usiku wanakuchukua na kuwa farasi wako. Kwa hiyo hakuna kinachobaki. Kwa hiyo wewe unapokaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu vizuri, acha kufanya mambo ya mchezo. Kwa sababu kule wanatoa watoto kafara, wametoa, wameinua miungu, walipotengeneza madhabahu, madhabahu zinataka sadaka, na sadaka ni damu. Wanatoa watoto kwa Moleki, Mungu Moleki, wanamwaga damu, wanateketeza. Ndio hasara ya madhabahu. Na ndio maana Mungu anasema watu wa namna hiyo hawezi kuwavumilia. Kwa nini hawezi kuwavumilia? Kwa sababu hawafai hata bure. Haleluya. Tumalize kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 23 mstari wa 5. Zake ibada zake ni kemkem. Hebu nisome hapa tuangalie hao jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni linagawanyikaje hapo? Tunamalizia hapo.
Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
Akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba
ambao wafalme wa Yuda waliwafukuza ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya mji wa Yuda na kila mahali pande zote za Yerusalemu.
katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia walimfukizia uvumba Baali
Na alifukilia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Hao Yosia akawachomoa, maana ni madevoshpa, ni makuhani wa kidevoshpa, ni mafrimason tu. Kwa hiyo Freemason ni kuku nyuma, lakini ilikuwepo tu, wameweka kajina kwa kitaalamu. Lakini hao watu walikuwepo katika madhabahu, na wanasema hao walifukizia uvumba sadaka zao kajitoa kwa jeshi la mbinguni, kwa nyota, kwa sayari, kwa jua na jeshi la mbinguni wakalitoa. Jeshi la mbinguni leo limekwenda katika teknolojia nzuri kubwa, usipolijua nini maana jeshi la mbinguni. Wiki iliyopita tulisema jeshi la mbinguni ni majini na mapepo, lakini upande wa pili juu yake jeshi la mbinguni maana yake nini? Kuna malaika ambao wamekuwa wakiwekwa kama malaika wateule, na hao malaika wana misa zao. Mnisikiliza hapo, tunamalizia hapo. Hao malaika Wamewekwa na kuna kumbukumbu ya kufanya ibada zao. Zinaitwa nini? Ibada ya malaika. Watoto na malaika. Kwa hiyo kunakuta watoto wadogo saa ingine utakuta wanavalishwa mavazi, saa ingine utakuta wanavalishwa begi, alafu wanasema wanakwenda kwenye ibada ya malaika. Malaika Mikaeli, malaika Gabrieli, malaika Rafaeli, malaika wakuu wao. Kwa hiyo wanakwenda kufanya ibada, na wanapokwenda kufanya ibada wanawakonekti. Wanapowakonekti wanasema tunakumbuka jinsi ambavyo Mungu au malaika walivyokwenda kuwasaidia. Wanaunganisha na watakatifu waliokufa, alafu wanaunganisha na watakatifu wale watoto, alafu wanaunganisha tena na kitu kingine cha Mungu. Kwa hiyo wale watu wanazindua jeshi la malaika. Maana malaika hakuna mahali wamepewa na respect ya kuenziwa. Malaika hakuna. Malaika ni watumishi, na malaika wao kazi yao kututumikia sisi. Lakini hapa anaambiwa kwamba kuna ibada maalum ya sala ya kuweza kuwaita hao malaika, kwa sababu walikuwa wakubwa, kwa sababu wamewasaidia waliokufa, na pia watakatifu waliokufa na watakatifu watoto waliokuwa wadogo waliokuwepo. Basi hao malaika wanasema kuna sala ya kuna ibada ya malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza kuelewa kama mnajua dini zingine. Wanakuja kuenziwa, wanasema tunawaenzi hao malaika, maana hao malaika walifanya hivi na hivi na hivi. Lakini hao malaika ni wa nani? Wametoka kwa nani? Hawajui. Kumbe ni jeshi la mbinguni. Jeshi, tunaposema jeshi la mbinguni, hatuzungumzii malaika Mikaeli, hatumzungumzii malaika Gabrieli, hatuzungumzii, tunazungumzia hilo jeshi ni wale ambao kwamba ibada ya kina malaika sio wale wa mbinguni. Hao ni wale jeshi. Jeshi lile linashushwa alafu linachanganywa na wafu. Ndio maana kuna wafu. Na Biblia inasemaje? Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Maana hao waliokufa hawajui chochote, lakini walio hai watajua kwamba wanajua kwamba watakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ana maana gani? Ana maana ya kwamba hivi mtu hata kama angekuwa mtakatifu hana msaada baada ya kufa na wewe. Mtu hata kama alikuwa mhubiri mkubwa hana nafasi baada ya kufa. Kwa hiyo ukimwomba kwamba nisaidie, umechelewa, unaleta jeshi la malaika wa mbinguni. Unaleta jeshi la mbinguni ambao wanaitwa majini na mapepo. Watu waliokuwa wakitengeneza malaika au malaika, watoto wa malaika, malaika wanachorwa, malaika wanachorwa na watoto wengine wanatumia jirani, yaani sikukuu ya malaika, sio malaika na watoto, malaika na watoto. Hawajui kwamba wanawaconnect katika nini? Katika madhabahu ya jeshi la mbinguni. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa connected. Lakini kwa nini wamekuwa connected? Hawana ufunuo kwamba hili jeshi la mbinguni ni akina nani. Kumbe hili jeshi la mbinguni lenye malaika pia lenye malkia wa mbinguni ni jeshi la mapepo, ni jeshi la majini, na hao majini yanaabudiwa kwa kuwa wanapewa sadaka, wanapewa respect. Maana Mungu amesemaje? Hata malaika hatuna nafasi ya kuwa respect, hata watumishi hatuna nafasi ya kuabudu. Tumalizie hapo. Tumalizie hapo. Hebu tuangalie kitabu hiki cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 8-9.
Yohana, ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo.
Nami Yohana mimi ndiye aliyesikia na kuona mambo haya.
Hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Hapo niliposikia na kuona nalianguka ili nisujudu mbele ya huyo malaika ye mwenye kunionyesha hayo.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivyo.
Naye akasema, angalia, usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Mimi ni mjoli wako wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Akaniambia,
Basi umemaliza. Anasemaje? Nami Yohana, hayo ndio niliyoyaona. Nilipoona yule malaika ikabidi nimsujudie. Akashusha vimguu vyake. Oh haleluya, oh haleluya malaika Gabrieli. Oh haleluya malaika Mikaeli. Sasa nitafanyaje? Kabla simama. Wewe unafikiri mimi ni bora? Wewe ndio bora. Haleluya. Hasa siku ya leo watu wanaadhimisha sikukuu ya malaika.
Sikukuu ya malaika Rafaeli, sikukuu ya malaika Gabrieli, sikukuu ya malaika Mikaeli, vinapita vinapita, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, kumbe hamna. Hizo ni fumo za shetani, wanaabudu madhabahu za uharibifu. Na ndio maana hata wakitoka pale wanakwenda kunywa bia, wakitoka pale wanakwenda kufanya uasherati, wakitoka pale bado wanakwenda kufanya mambo yasiyofaa. Maana si malaika wateule, ni malaika wengine, majini. Kuna malaika wateule na majini. Sasa wale wanaabudu majini, kwa nini? Wametengenezewa mfumo wa ufunuo wa nini? Ufunuo wa dini na madhehebu. Wametengeneza malaika. Vitoto jamani, leo sikukuu ya malaika Mikaeli na Gabrieli. Watoto shangilia, watoto shangilia, shangilia, ni siku ya malaika. Watoto na malaika wanacheka. Kumbe ni usanii, usanii huo. Sasa mbinguni hakuna usanii, mbinguni mambo yamenyooka tu, kwa sababu ukiwapeleka vile umewaconnect na wafu. Maana wanaombea wafu watakatifu waliokufa na walio nini hayo wanaitwa watoto. Basi umemaliza kazi. Wewe unaitwa nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika amesemaje? Usifanye hivyo, usisujudu wala usiabudu wala usitaki respect yako, maana mimi ni mtumwa. Na ndio maana hapa tunapoabudu hapa, malaika wako hapa wanataka oda. Malaika tuna oda, mfanye hivi. Malaika fanya hivi, ufanye hivyo. Malaika fanya hivi, unafanya hivi. Sasa wewe unapomsujudia umepata hicho kibali wapi? Unapoweka siku ya kuadhimisha malaika, nani aliyekuambia? Malaika unamwadhimisha na wakati uko nao kila siku. Tangu uingie tumboni malaika yuko, tangu uzaliwe malaika yuko, tangu ujue mama na baba malaika yuko, mpaka akuchukua malaika yuko. Sasa unamwadhimisha kitu gani? Kwa sababu hujui unafanya mambo ya kimwili, na ndio maana mambo yanawekwa bayana. Acheni kuabudu na sikukuu ya malaika ni ibada za sanamu ambazo zitakapeleka watu jehanamu, maana wanaabudu malaika wa mbinguni, malaika wa mbinguni. Tunamalizia kitabu cha Matendo 10:25 mpaka 26. Hata pia watumishi hawaruhusiwi kuabudiwa au kusujudiwa. Oh, unapata upako. Hakuna cha upako. Wewe umesujudia mtu, unaabudu mtu, hauna cha upako, ni feki. Unasikia kwa nini anakaa kwenye mgongo? Kwa nini wewe usikae kwenye mgongo wake? Wewe unakubali akaa kwenye mgongo. Baadaye ukishuka unasema mtumishi atakuwa kanyage hata ardhi, alafu unakaa unampigia magoti. Unapiga magoti yeye nani? Hakuna nafasi. Hiyo nafasi haiko. Kwa huku kwa Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye anayepewa nafasi, lakini kwa manabii wa uongo kipaumbele. Anasema ukimsujudia, ukimpa ile heshima, basi ni Mungu aliye ndani mwako. Kwani wewe una Mungu? Kwani Mungu amesema kwa vile yuko ndani mwake apewe heshima? Heshima peke yake, maana Mungu ni roho na wewe ni roho na yule mtu ni roho. Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Hakuna respect nyingine. Tumalizie hapo. Petro alikataa hiyo heshima. Hebu tusome hapo. Petro alikataa. Amefika kwa mtu mkubwa, akida mkubwa, kikosi cha Italiano, anapiga magoti akamwambia simama. Soma.
Petro alipokuwa akiingia,
Petro alipokuwa akiingia kule Rumi,
Kornelio akatoka amlaki,
Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi na mimi mwanadamu. Haleluya. Sasa unisikie, manabii wa uongo ndio wanaopigwa magoti na wafalme wao wasiomjua Mungu. Lakini Mungu wa mbinguni hataki mtu apigie mwanadamu magoti, na hiyo ndio ilikuwa traditional ya Wayahudi. Tumalizie na hicho kitabu, sikupenda kusema, lakini ili nikuwekee msingi vizuri. Siku kama umefika kwa mtumishi anapigiwa magoti, kimbia, usiangalie nyuma. Angalia kitabu cha Esther mlango wa 3 uone. Wayahudi wote wanaomwabudu Mungu mmoja walikatazwa kupigia magoti kwa mtu. Ukishaona mtu anapigiwa magoti, kimbia, huyo ni nabii wa uongo. Na leo ni watu wa madhabahu za uharibifu. Nisomee hapo tumalize. 3 Esther mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hiyo imekuja sasa, tumalizie na hiyo.
Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero
Baada ya hapo, Mfalme Ahasuero
Akamwongezea cheo Haman
Akamwongezea cheo Haman bin Hamidai Muhagagi, akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya wakuu wote waliokuwa pamoja naye, na watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pake wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia.
Bali Mordekai hakukubali kuinama wala kumsujudia.
Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme?
Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pake wakamwambia Mordekai, mbona wahalifu amri ya mfalme?
Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize,
Ikawa aliposema naye kila siku hakutaka kuwasikiliza, wakamwarifu Hamani
wakamwarifu Haman ili kuona kama mambo yake
ili kuona kwamba wale tabia zake kwamba hizo tabia zitaendelea.
Mordekai atasimama, maana alikuwa amewaambia
Maana alikuwa ameambia
ya kuwa yeye ni Myahudi.
ya kuwa yeye ni Myahudi.
Hata Haman alipoona ya kwamba
Hata Hamani alipoona ya kuwa Mordekai hasujudu, hainami wala kumsujudia, alikasirika sana.
Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, leo ni manabii wangapi ambao wanataka kupewa respect? Wengi. Vitoto vingine hata vidogo, hata vinanyonya, maada tu vinatoa kutabiri, vinataka kuinamiwa. Wengine ni mababa makubwa wanataka respect. Lakini unaona kawaida Wayahudi walikatazwa kwamba anayesujudiwa peke yake ni Mungu, anayeabudiwa peke yake ni Mungu. So respect ya kusujudu na kuabudu ni kwa Mungu tu peke yake. Kwa hiyo yule Hamani, Mordekai hakukubali, akamwambia kama kweli mfalme Ahasuero amesema hivyo, lakini mimi ni Myahudi. Wayahudi si haturuhusiwi kusujudia. Wayahudi sisi haturuhusiwi hata kwa wafalme kuwasujudia, hata wakubwa haturuhusiwi. Kwa hiyo mimi sitawezana na hizo biashara. Haleluya! Leo wewe unawaona watu wanapita unawasujudia. Neno la Bwana liko hapa. Oh, haleluya. Oh. Hizo ni madhabahu za uharibifu ambao majini mapepo yanakaa kwa watu, na ndio maana chukua heshima na utukufu. Lakini tunaona ya kwamba hata malaika walikataa. Siku ya leo watu wanafanya sherehe ya malaika, siku ya leo watu wanafanya sherehe ya malkia wa mbinguni. Kuna malkia alipanda, malkia alipalizwa akaenda mbinguni, anakaa na Yesu huko, alafu tumwombee malkia, alafu aongee na Yesu, tumwombee malkia aongee na Mungu, tuombee malkia afanye. Hakuna hiyo kitu. Hiyo kitu ni madhabahu za uharibifu ambazo zimewatenga watu. Watu wanafanya mambo yasiyo na kichwa na miguu, lakini Mungu peke yake ndiye anatakiwa abudiwe. Na Mungu akiabudiwa utaona utukufu wa Mungu, na Mungu akiabudiwa utaona kufanikiwa, kwa sababu ni Mungu peke yake anaruhusiwa kuabudiwa. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Tusimame ya ujumbe wa leo ambao umesema nasi kuzitambua madhabahu za uharibifu zinazoabudiwa ambazo ziko angani.
Kwa sababu ya ujumbe wa leo, kwa kuwa umesema nasi kuzitambua madhabahu za uharibifu zinazoabudiwa ambazo ziko angani.
Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetufundisha kuzijua fumbo za shetani katika madhabahu za uharibifu ambazo zinaabudiwa hata katika wakati huu.
Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetufundisha kuzijua fumbo la shetani katika madhabahu za uharibifu ambazo zinaabudiwa hata katika wakati huu.
Katika jina la Yesu tunaomba neema yako ikapate kuonekana, ukapate kutubarikia, tukapate kutembea katika mafundisho yako, na hata ndugu zetu ambao pia wamekamatwa na tanzi na kongwa la kuabudu hizo madhabahu za uharibifu.
Katika jina la Yesu tunaomba neema yako ikapate kuonekana, ukapate kutubarikia, tukapate kutembea katika mafundisho yako, na hata ndugu zetu ambao pia wamekamatwa na tanzi na kongwa la kuabudu hizo madhabahu za uharibifu.
Bwana Yesu, tunaomba neema yako ikapate kuonekana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba neema yako ikapate kuonekana katika jina la Yesu.
Vunja hizo madhabahu Baba, katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu zinazoabudiwa, madhabahu za ardhi, madhabahu za angani ambazo zinazoabudiwa katika jina la Yesu. Zibomoe hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, madhabahu zilizo kwenye mwezi, madhabahu zilizo katika nyota, zisambaratishe hizo madhabahu ambazo zimesimama zinaabudiwa kupitia majini, kupitia wachawi, kupitia mapepo, katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu ambazo ziko mwezini, iteketeze katika jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu hizo madhabahu ambazo zimekuwa connected nawe, kwa sababu hizo madhabahu ulizokuwa ukiziabudu, katika jina la Yesu zisambaratishe hizo Madhabahu zimo hizo madhabahu leo katika jua zisambaratishe, ambazo zilikuwa zimetengenezwa zikawa connected nawe katika jina la Yesu. Vunja na kubomoa, vunja na kuteketeza hizo madhabahu, lazima zianguke. Madhabahu za angani lazima zianguke, madhabahu za angani lazima ziteketee katika jina la Yesu. Hizo madhabahu ambazo zinazoabudiwa, ambazo ziko angani, zinazotembea na malikia wa mbinguni katika jina la Yesu. Bomoa hizo madhabahu za malikia wa mbinguni ambazo zinazoabudiwa katika jina la Yesu, ambazo zinazoabudiwa katika jina la Yesu. Malikia wa angani wasambaratishe, msambaratishe huyo malikia wa angani na jeshi lake. Hizo madhabahu ambazo zimesimama na malikia hao ikapata kusambaratika, imesimama na hiyo majeshi ya pepo wabaya, hayo majeshi ya majini na mapepo ambayo wanaosababisha kuyatia nguvu. Na hata watu wengine wametoa sadaka za damu kwa watoto wao, wametoa sadaka kwa watoto wao, damu zao wamezitoa kwenye hizo madhabahu, kujiimarisha, kujiunganisha na hizo madhabahu. Bomoa hizo madhabahu ambao utakuta wengine wameingia, watoto wameingia katika agano hilo, wakaingia katika hizo maagano, wakaweka maagano katika hizo madhabahu, wakatoa ndugu zao nje hizo madhabahu, wakawaandika ndugu zao ya kwamba wao pia wamekuhukumiwa, wanatakiwa wafe katika hizo madhabahu. Jitenge na hizo madhabahu, maana hizo madhabahu watu wamejiingiza katika madhabahu za kichawi, za kifrimasoni, ambazo hizo madhabahu zinataka sadaka ya wanadamu, zinataka sadaka ya damu, zinataka sadaka za damu, damu ya watoto, damu ya mabinti, damu ya watoto, damu ya wanadamu. Vunja hizo madhabahu, wachomoe watu ambao waliokuwa tayari wamekuwa waandalizi, wamekuwa wamesajiliwa ya kwamba kila wakati wafe kwa ajali, kila wakati wafe vifo vya kutatanisha, kila wakati wafe na magonjwa ya ghafla, kila wakati kutokea ajali. Sambaratisha hizo madhabahu ambazo zimewashikilia watu, imeshikilia watoto, imeshikilia watu ambao pia sasa wameingia sasa kuwa connected katika hizo madhabahu. Bomoa hizo madhabahu, madhabahu zote za Illuminati, madhabahu zote za kivisasi, madhabahu zote za kuwatoa watu kafara ya kifrimasoni, Baba wanakuteketeza katika jina la Yesu. Juu ya kuwapa majini damu hiyo, juu ya kuwapa majini hiyo damu, ili waweze kuwa na mali. Sambaratisha hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, watenge hao watu, maana kuna watu wengine tayari wamekwisha kuwa kuhesabiwa kule, wakati wote ni wakuuliwa. Watenge hao watu, saa ingine ni ndugu yako, saa ingine ni mjomba wako, saa ingine ni baba yako, saa ingine ni ukoo wako, saa ingine ni wewe mwenyewe umekwisha kuwekwa katika hiyo listi. Katika jina la Yesu lazima ujikomboe, usambaratishe, ulifute jina lako kule, futa majina ya wale ambao waliokusudiwa, ikiwa ni wewe, ikiwa ni ndugu yako, ikiwa ni ndugu yako, ikiwa ni watoto wako ambao tayari wamekwisha kuingia katika connection na hizo madhabahu, isambaratishe, isambaratishe katika jina la Yesu, isambaratishe, maana hatutatoa sadaka kwa majini, hatutatoa watoto wetu kwa majini, hatutatoa watoto wetu kwa majini, wala damu zao kwa majini, katika jina la Yesu. Hatutatoa sadaka zetu kwa madhabahu za uharibifu ambazo ziko angani, katika jina la Yesu, kupitia malkia wa angani, kupitia malkia wa mbinguni, au kupitia jeshi la mbinguni, au kupitia wachawi, kupitia waganga, kupitia mizimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, au kupitia hizo nguvu za kiiluminati, hizo nguvu za kiiluminati, katika jina la Yesu, ambao kila wakati wanatafuta sadaka ya kumwaga damu, wanataka sadaka ya kuharibu damu, ya kunywa damu, katika jina la Yesu, vunja na kubomoa, vunja na kuteketeza, vunja na kuharibu mipaka ya watu unaibomoa, unawasambaratisha, unakinga nguvu zao, unapinga nguvu zao, pinga nguvu zao sasa, pinga nguvu zao sasa, kapaisha laiterebea, vunja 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 vunja. Hizo madhabahu lazima zianguke, hizo madhabahu lazima zianguke, hizo madhabahu ambazo ziko kwenye sayari, huko kwenye mwezi, zianguke kwa jina la Yesu. Haitakuwa na uwezo wa kuchukua watu, haitakuwa na uwezo wa kuchukua kafara katika jina la Yesu. Unastopisha katika jina la Yesu, ambazo kwenye sayari ya mwezi au sayari ya jua au sayari ya namna zozote, sayari ya sayari, unavunjavunja Bomosha, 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 bomosha. Hilo jeshi la mbinguni halitapewa sadaka tena, unalisambaratisha, unazivunjavunja, unazibomoa. Nao malaika wanaopewa siku za ibada, unasambaratisha, unavunjavunja, unabomoa mipango hiyo yote ya kifrimasoni, unaiteketeza, unaangamiza misa nyeusi, misa nyeusi ambayo za kutoa watu kafara katika jina la Yesu. Kapai baba baba anarabashara baba baba akoribikoribasa kama roho za ajali, roho za ajali, roho za ajali ambazo ni misa takatifu, ni misa nyeusi, kama roho za ajali wanaotoa zao makafara kwa kuleta ajali kwenye magari, kuleta ajali kwenye ndege, kuleta ajali katika pia mabarabara, kuleta ajali kila mahali katika jina la Yesu, kuleta ajali, kuunguza nyumba, kuleta majali katika jina la Yesu. Bomosha hizo madhabahu, bomosha hizo makafara, hayo makafara yasambaratishe, hayo makafara yateketeze katika jina la Yesu. Bomosha uwezo wao, bomosha mamlaka yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima tubomoe hizo madhabahu, madhabahu za anga lazima tuiteketeze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sambaratisha hizo madhabahu, madhabahu za uharibifu, maana Mungu peke yake ndiye anayetakiwa abudiwe. Imeandikwa kwamba usisujudie Mungu mwingine ila Mungu peke yake, na umwabudu na kumtumikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shakapa shakapa wakataiteterebo baraka shaka katika jina la Yesu, amina.